Kwa hiyo Guede leo wasipomwangalia wanankurukumbi huenda leo akafunga goli lake la ngapi?
La sita.
Lakini wakati wanankurukumbi wakimtolea macho Guede, huenda Aziz Ki naye akafunga goli lake la ngapi?
16.
Kuna mbio hapo za
Fei kafika 15 eh?
Faisal
Saizi wako sawa.
Wako sawa.
15, Aziz
wametai hao wawili.
Kuna mbio na hizi mbio kusema kweli, yani hizi zinaweza zika mtu mmoja kumwacha mwenzie afunge magoli mengi zaidi.
Safari hii kuna uwezekano pia
Kwa yani katika mechi moja akapiga labda hat-trick au akapiga mbili, unaanza kidogo kutoa, lakini hii moja moja hii mtu naye anajibu
na kuna uwezekano tukaenda mpaka mechi za mwisho tukaamua, ndio siku hiyo tukajua kwamba nani ni mfungaji bora.
mwisho hivi hivi.
Unajua hapo hata ukiwa mbele magoli mawili ya kugarantiwe ni mfungaji bora. Kwa nature ya hao wawili wanaokimbizana.
Ndio.
Ni kama kila mmoja ana nafasi ya kufunga kwenye kila mchezo anaoingia uwanjani. Wote wako kwenye form za maisha yao, kuanzia kwa Aziz mpaka kuja kwa Faisal mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya pia Azam kufanya vizuri msimu huu, inawezekana ni chachu ya Faisal kutamani kuwa mfungaji bora wa ligi, kwa sababu kadri anavyofunga kila siku magoli anayofunga of course anaifungia Azam.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Umeelewa? Anaifungia Azam. Kwa hiyo ni crucial kwa mbio za Azam kutafuta nafasi ya pili au ubingwa au popote pale pazuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo nadhani mechi yao ya kesho itakuwa ni nzuri sana. Na pengine leo labda Fei atakuwa naomba leo Azizi asifunge. Wakati huo Azizi naye pengine atakuwa naomba leo nipate hata mbili, kwa sababu possibility ya Fei kupiga mbili kesho inaweza kawa ni ndogo. Au pengine kufunga pia possibility yake inaweza kawa ni ngumu.
Ni ndogo.
Inaweza kawa ni ngumu. Kwa hiyo kuweka kwenye ndogo sasa hivi Fei una almost unamtipu every match kuwa na possibility ya kufunga.
Anafunga.
Ability hiyo anayo kulingana na timu yao inavyocheza, majukumu aliyokuwa nayo na namna ambavyo anafika mara nyingi kwenye box kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamtip kwamba almost every match ana asilimia mpaka 70 ya kufunga. 30 who knows, inaweza ikatokea asifunge akaassist au akafanya vitu vingine, ndo tunaiweka kwenye hiyo 30, lakini asilimia almost 70 sasa hivi. Na uzuri wa Fei, magoli yake amegawanya kwenye mechi tofauti tofauti. Sio yule mtu ambaye labda leo nimepiga goli tatu, kesho nitapiga tatu. Hat-trick yake ilikuwa ni moja tu dhidi ya Tabora, si ndio?
ambao alifunga goli 4.
Dhidi ya Tabora mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza ilikuwa.
From there nadhani ametawanya magoli yake, anaweza akizidi sana labda ni mbili au moja hivyo, kwa ametawana katika mechi tofauti tofauti. Na mchezaji anayefunga kwenye mechi mbalimbali ndio muhimu au mzuri zaidi kuliko anayefunga nyingi kwenye mchezo mmoja.
Mchezo mmoja.